Malengo pamoja na mambo mengine, hii ni moja kati ya sababu kubwa. Malengo huzaliwa kwa mtu kuketi, kutafakari na kutathmini hali halisi, huku ukijiuliza maswali ya msingi kama hili kwamba hali hii niliyo nayo sasa. Unapojiuliza hili swali unajitathmini. Najiulize hili swali kubwa, hali hii niliyo nayo sasa ni sawa? Kama unaridhika na hali ulionayo sasa, jambo la kwanza unajipongeza. Mbili, unaweka mikakati ya kudumisha hilo. Swali lingine ambalo unapaswa kujiuliza, je, ninaweza kubadilisha maisha haya ninayoishi? Ninaweza nikayabadilisha? Ninakwenda kanisani, ninasali, lakini kweli bado kuna dhambi za siri zinanisumbua. Hivi nitaendelea na hizi mpaka lini? Sasa unajiuliza, je, naweza kubadilika? Jibu, inawezekana kubadilika. Kama inawezekana kubadilika, lakini ni kwa namna gani? Kuwa na malengo ni kitu muhimu sana. Mungu akifungua mlango wa fedha, unajua fedha inaelekea wapi. Malengo huwa inatupa direction, mwelekeo, wapi tuende. Malengo huwa yanasaidia kuweka rasilimali zote kwenye jambo fulani. Malengo huwa yanatupa nidhamu ya fedha. Mtu mwenye malengo akipata fedha anaipeleka kwenye lengo lake. Ukipata mshahara huna malengo, ndio unaanza kujiuliza, sijui nguo gani shawahi kuinunua, sijui simu gani shawahi kununua, na nini na nini, unaona? Lakini ukiwa na lengo una ile sense of direction, yani una mwelekeo. Lengo lazima liwe specific, yani linaelezeka. Lengo lazima liwe na time, lazima lielezeke, lakini lazima liwe na nini jamani? Time. Yani kwa mfano ukisema hivi, mimi nina malengo ya kuendelea sana, kuendelea sana katika nini? Mpaka lini? Kuna siku mimi nitatoboa. Hilo sio lengo, tunasema ni shauku. Shauku ni nzuri, lakini haiwezi kuwa lengo kama hujaweza kuweka mikakati. Lengo ni lazima liwe kubwa, lakini linafikika. Ndio maana ile smart, specific, measured, linapimika, lakini linafikika, attainable, linafikika na realistic, la ukweli. Yani huwezi kusema nataka kujenga nyumba hewani, hiyo sio realistic. Na lengo, listen to me, linatofautiana kutoka mtu hata nini jamani, mtu mwingine ataandika lengo lake kununua gari, mwingine baiskeli, mwingine pikipiki. Bado hilo lengo kwa kila mtu ni la maana, kwa sababu kila mtu yuko kwenye stage fulani ya maisha na kila mtu ana hali fulani ya maisha. Moja ya changamoto kubwa sisi wa Pentecoste ni kwamba sometimes tunataka kuigana. Huko kwenye kwaya kuna wanakwaya wengi pale, kila mwanakwaya pale ana mfumo wake wa nini jamani. Mwingine ni mwanakwaya pale lakini huko ofisini kwake sijui ni manager. Mwingine ni mwanakwaya lakini ana business la mahela nini mengi. Mimi ni mwanakwaya lakini nauza karanga. Alafu inatokea hawa wanasema twendeni outing, kila mtu achangie laki mbili mbili. Kama mimi nauza karanga nasema a mimi a. Hata huko mtaani mnakoishi kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo lengo lako wewe ni kubwa kwako wewe, achana na lengo la mtu mwingine. Yeye ana lengo la gari, wewe bodaboda. Yote ni malengo. Akifanikiwa atasherehekea sherehe ile ile ambayo na mimi nikifanikiwa. Ukimkuta mtu ambaye uwezo wake ni wa kawaida sana, amepanga kununua bodaboda, baada ya miaka miwili mitatu akanunua, ungeiona ile furaha yake ukaipima. Yaani kama unaweza ukaipima ile furaha yake iko sawasawa na yule ambaye amenunua gari. Hivi mnaelewa? Mungu akakupe ndoto, sema amina. Sema amina.